Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Haya, Diva the Boss ameweka wazi na kusema kwamba yuko tayari hata kubadilisha dini ili atawe mke wa tatu ama wanne wa mtu mzima Alikiba. Kwa kifupi ni kwamba ameweka wazi kuhusiana na mahusiano yake na King Kiba ama Alikiba. Nitakufahamisha hapa imekuwaje ama vile ambavyo ameweza kuvizungumza baadhi ya vitu kuhusiana na yeye, lakini pia kuhusiana na mtu mzima Alikiba pamoja na projekti zake nyingine ambazo zitakuja na projekti yake ya sasa hivi ambayo ndio inamfanya tumzungumzie hapa town. Amzungumzia mwanadada Diva the Boss. Kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, na click tu subscribe, then baada ya hapo basi utakuwa rasmi muumini ama utakuwa mwanafamilia, na story hizi na ripoti nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ni ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama kumkaribisha mtu mwingine pia yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's taking over. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. I'm good. Sasa Diva the Boss ni miongoni mwa watu ambao wameingia kwenye headlines na by the way anazungumziwa na kilichofanya aweze kuzungumziwa ni baada ya kuweza kutambulisha project yake mpya ambayo ameifanya na anafanya na baadhi ya wasanii akiwemo Official Killy ambaye tunafahamu ni msanii ambaye anafanya kazi chini ya lebo ya Kings Music, lebo ambayo anayemiliki mtu mzima King Kiba ama Alikiba. Lakini pia yuko na Official Singer ambaye ni msanii aliyefanya vizuri. Kuna kipindi hivi alifanya vizuri na akatrendi sana Bongo na akafanya watu wengi kuweza kumfahamu. Ni miongoni mwa msanii pia ambaye anashirikiana na Diva the Boss kwenye kazi yake hiyo ama kwenye project ambayo ameamua kuweza kuifanya. Mwenyewe Diva the Boss anasema kwamba amekuwa inspired sana na DJ Khaled kwa maana ya kutengeneza hizi project kama ambavyo tunafahamu DJ Khaled ambavyo amekuwa anafanya, anachukua wasanii ama anakaa na wasanii then kazi yao ni kufanya hiyo project, kwa maana kwamba wataimba ama watarap, watafanya nini vyovyote, lakini mwisho wa siku kazi inakuwa ni ya DJ Khaled. Hata ukipitia baadhi ya kazi nyingi sana ambazo ameshazifanya ama project nyingi ambazo amezifanya, utasikia sauti za wasanii tofauti tofauti, lakini kazi inakuwa ni ya DJ Khaled. Kwa hiyo Diva the Boss amekuwa pia inspired sana na mtu mzima DJ Khaled, na ndo mtu ambaye maybe amevutiwa naye na kumfanya pia yeye aanze kutengeneza hizo project ama aamue kuweza kuingia kwenye muziki, lakini kwa kuwatumia wasanii wengine ambao wapo kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Mwenyewe pia ni ameshawahi kutoa kazi tofauti tofauti, kazi kama 4 hivi zinaweza zikawa zinafika, namzungumzia Diva the Boss, lakini kwa wakati huu ameamua kuja na kitu kingine ambacho ni cha tofauti, cha kuweza kutengeneza hizo project ama cha kutambulisha kazi zake ambazo atakuwa akishirikiana na baadhi ya wasanii tofauti tofauti. Ameanza na Official Killy pamoja na Singa, kwa maana yake ni kwamba kuna kazi nyingine ambazo zitafuata, maybe inawezekana, ama project nyingine ambazo ataendelea kuweza kuzitoa kwa kuweza kuwashirikisha wasanii tofauti tofauti, na project inafahamika kama Amenikaa. Ndivyo ambavyo inafahamika hivyo. Amezunguka kwenye radios tofauti tofauti kwa maana ya kufanya media tour kwa kutambulisha hiyo kazi yake mpya, na amewaalert pia mashabiki ambao wanamfuatilia nje ya mipaka ya Bongo, kwa maana ikiwemo Kenya. Amesema kwamba pia atafika huko kwa ajili ya kuweza kufanya media tour. Tayari ameshapita sehemu tofauti tofauti, lakini pia ameweka wazi kwamba ni zaidi ya digital platform 150 duniani kote, kupitia Diva the Boss ngoma inapatikana hadi Tidal ya Jay-Z. Kwa hiyo ye mwenyewe pia anajisikia fahari sana kwa kufanya kazi chini na watu tofauti tofauti ambao anafanya nao. Kwa hiyo unaweza kupitia Amenikaa, iko kwenye biography pia Diva the Boss, lakini pia ukipitia YouTube utakutana nayo ama utaiona hiyo kazi yake mpya, yuko na Official Killy pamoja na Singa. Sasa tukiachana hiyo, miongoni mwa kitu kingine ambacho kimefanya pia Diva the Boss azungumziwe ni baada ya yeye kuamua kuweka wazi mahusiano yake ama kuzungumzia pia issue ya mahusiano. Nafahamu ni mtu maarufu kwanza moja, lakini mbili, mwenyewe amekuwa akizungumza mara nyingi sana kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wana mvuto pia, mrembo, alafu hana shida ndogo ndogo, na mwenyewe anasema kwamba pesa anayo ama yuko pesa kwa kifupi. Kwa hiyo mahusiano yake baadhi yamekuwa yakivunjika ama yamekuwa yakienda kombo, na alieleza sababu za mahusiano yake kuweza kuvunjika ama kutokudumu kwenye mahusiano. Na mahusiano yake ya mwisho aliwahi pia kuweka wazi kwamba mtu aliyekuwa naye alikuwa anamdisrespect, kwa maana hakumheshimu. Kwa hiyo ni miongoni pia mwa sababu ambazo zilipelekea yeye kuweza kuachana naye ama mahusiano hayo hayakuweza kudumu kwa muda mrefu sana, na walikuja wakaachana. Sasa kupitia Leo Tena ya Clouds FM, Diva the Boss aliamua kuweza kuweka wazi mahusiano yake yeye pamoja na mtu mzima ALIKIBA ama King Kiba kama ambavyo tunamfahamu. Ni mtu ambaye anamsupport sana Diva, anamsupport sana ALIKIBA, na yeye ameshawahi kuweka wazi kwamba atamsupport mtu yote ambaye yeye atavutiwa naye ama yeye atapenda kuweza kumsupport, ndiye ambaye atamsupport, na hapangiwi chochote na mtu yoyote kwamba kwa nini unamsupport mtu fulani. Yeye anafanya kwa mujibu wa yeye ambavyo atajisikia kuweza kufanya. Kwa hiyo kwenye page yake ukipitia pia amekuwa akisupport sana kazi za mtu mzima ALIKIBA. Hata ALIKIBA kwenye moja ya interview alishawahi kukiri wazi na kusema kwamba kweli Diva ni moja ya kati ya watu ambao wanamsupport sana ama anasupport kazi zake kila ambapo anakuwa ametoa kazi, amekuwa akifanya hivyo ama amekuwa akisupport kwa asilimia kubwa sana. Sasa Diva mwenyewe amesema kwamba ni mwanamke gani asiyetaka kuolewa na ALIKIBA, na nukuu, anasema kwamba niko tayari kuolewa na ALIKIBA na hata kama ni mke wa pili au hata wa nne, napenda sana ama nampenda sana na nitabadilisha hata dini kwa ajili yake, ila atoe hizo milioni 500. Hivi ni mwanamke gani asiyetaka kuolewa na Ali? Diva the Boss kupitia Leo Tena ya Clouds FM ndivyo ambavyo alizungumza baada ya kuulizwa kuhusiana na mahusiano yake na akaamua kuweka wazi. Kwa hiyo iko hivyo, yuko tayari na amekiri wazi kwamba hakuna mwanamke yeyote ambaye hatamani ama hapendi kuweza kuolewa na mtu mzima ALIKIBA. Sasa kwa vigezo vyake ama kwa sababu zake, lakini ili aweze kuolewa basi lazima aweze kutoa milioni 500 ambazo hizo ni mahari kwa ajili ya kuweza kumwoa Diva the Boss. Na si mara moja ameanza kuzungumza kuhusiana na ishu ya mahari, ni mara nyingi sana amekuwa akizungumza kuhusiana na mahari na hajawahi kuzungumza tofauti na ambacho amekizungumza tena kwenye Leo Tena kuhusiana na shilingi milioni 500. Though kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza sana kwamba milioni 500 za nini, lakini hicho ndo kiwango ambacho yeye anaona kwamba ni sahihi, alafu yeye ndo anayeolewa. Kwa hiyo yeye pia ana uwezo ama ana uhuru wa kuweza kujipangia kwamba ili aweze kuolewa basi huyo ambaye muoaji anatakiwa afanye nini ama iweje. Kuna baadhi ya watu waga wanapanga, lakini yeye ameona kwamba kwa kiasi cha shilingi milioni 500 basi fresh, mtu yote ambaye ataweza kukidhi hicho kiwango basi atakubali kuweza kuolewa naye. Lakini ALIKIBA ameweka wazi kwamba yuko tayari hata kuweza kubadilisha dini, lakini pia yuko tayari hata kuweza kuwa mke wa pili, hata mke wa nne. Haya ni mahaba sasa, sio mapenzi. Una mtazamo gani juu ya hili na alichokizungumza pia Diva the Boss kuhusiana na mtu mzima ALIKIBA na kufanywa mke wa nne ama kuolewa mke wa nne, lakini pia ishu za kubadilisha mpaka dini na Baadhi ya vitu pia ambavyo amevizungumza. Andika maoni yako then nitakuwa napitia alafu nitakuwa nafanyia kazi. Lakini kikubwa kingine ni kwamba amenikaa project mpya Diva the Boss sasa hivi ndo kitu kikubwa ambacho anakifanya na ndo kitu ambacho anakipromoti yeye pamoja na Official Killy kutoka Kings Music, lakini pia yuko na Singa kwenye project yake hiyo mpya ambayo amesema inapatikana kwenye platform zaidi ya 149 kote duniani, mpaka Tidal unaweza kuipata. Kwa hiyo kama ni mfuatiliaji mzuri pia unaweza kuchukua time yako na kwenda kufuatilia baadhi ya kazi zake ambazo zinapatikana kwenye hizo digital platform ambazo amezi mention ama mwenyewe anazitaja. Kwa kwanza kuweza kufikiwa na zote hizi kali kwa kusubscribe, then baada ya hapo ruksa kuweza kumkaribisha mtu yoyote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamu vyote ambavyo vinaendelea. Na kingine ambacho huwezi kukiandika public simple, pia unaweza kunicheki private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram peke yake. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima. Muombe sana Mungu alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.